Taarifa ilikuja kwamba kuna mapumziko wanapewa kwa ajili ya kujiandaa na mechi zao
Wakakataa mapumziko.
Kimataifa.
wa kimataifa, si ndio hivyo? Lakini Simba tena wakaona kwamba mechi hiyo ya kimataifa kabla hawajacheza watumie mechi ya Pamba kujiandaa.
Kujiandaa.
Unajua hiyo sasa hiyo imenifikirisha kamanda pamoja na Magunga.
Kwenye ligi
Hapana, haifikirishi.
lazima ufikirie, Jeff. Kwani ni vibaya kufikiria?
No, yani sio, ni kitu cha kawaida kwa sababu Simba unajua wameshawahi kupata hasara ya kutocheza mechi kuelekea kwenye mechi muhimu ya kimataifa. Kwa hiyo sidhani kama wako kwenye position ambayo wanaweza wakarudia hilo kosa.
Wamewahi
Kwani kamanda, ratiba ya huu mchezo awali ilikuwaje?
Ni tarehe 21 ilikuwa ipigwe.
Tarehe 21.
Yes.
Alafu mchezo,
Na bodi wakaona kwamba no, Simba na Yanga wana kimataifa na hapa katikati kuna international break ya timu zetu za mataifa, si ndio hivyo? Kwa hiyo mpaka tarehe 19 timu zitakuwa zimeshacheza mataifa. Kwa hiyo hapa kuna mechi. Kwa badala ya kucheza tarehe 21 na mechi zipo tarehe 25 na 26, mpate siku walau 5
Za kuishi vizuri.
za kuishi vizuri.
kwani hawa wanaocheza michezo ndo wanatakiwa waombe hizo siku au huwa wanapewa tu kama bonus?
Wakati mwingine wanaomba, lakini wakati mwingine bodi wanajiongeza.
Kwamba tunawatengenezea mazingira ili timu iweze kuperform
Bodi nao wanataka club zifanye vizuri.
Kwa mfano mimi naweza kubashiri, ukiangalia kwa data zisizo rasmi, Simba ndio timu ambayo imetumia wachezaji wengi msimu huu kwenye ligi kuu.
vizuri.
Fadlu mpaka zinafika mechi 10 ameshatumia angalau wachezaji 22 kwenye kikosi chake.
Nahisi ni mchezaji mmoja tu ndo hajapata nafasi ya kucheza.
Simba ni mchezaji mmoja tu ndo hajacheza, Duchu Kamete.
Si ndio hicho nasema, yani katika kikosi chake
Mmoja tu.
Nahisi ni mmoja tu ndo hajapata hiyo
Mmoja.
kuna wachezaji 22 ambao wamepata angalau mechi 3 kwenda mbele za ligi kuu.
nafasi.
Sawa? Kwa hiyo ukiwa kwenye situation kama hiyo, it's best tucheze mechi kwa sababu unaweza hata ukaigawanya timu yako kwamba kuna wachezaji ambao ni fully integrated kwenye mechi za ligi kuu, kuna wengine ni fully integrated kwenye mechi za kimataifa. That way utapata faida kubwa sana kuliko, manake makocha wengi huwa wanapenda kufanya kazi na kikosi limited, sio kikubwa sana, sio kidogo sana. Watu mpaka 15, 17 ambao hao ni watu wa uhakika. Katika utakuta kuna first 11 inayofahamika, alafu kuna wale wanaoingia hapa na pale. Lakini pia wapo makocha wengine ambao wamemaster the art of rotation. Muangalie Pep Guardiola kwa mfano. Of course inasaidia kwamba una super players ambao wako kwenye kila idara. Kwa mfano ukihitaji mabeki wa kati, kuna Akanji, kuna Nathan Ake, kuna John Stones, kuna Ruben Dias.
John Stones, Ruben Dias.
Ukihitaji beki wa pembeni yuko Gvardiol, yuko Rico Lewis, anaweza kukupa hiyo huduma. Kwa hiyo yoyote unaimpika. Lakini the tricky part kwa kocha ni kukifanya kikosi kiwe fresh muda wote na wachezaji kuwa na furaha. Kwa hiyo kwa sababu ya hiki alichokifanya Fadlu Davids, naamini ndio kitu ambacho kimewashawishi hata Simba wacheze hiyo mechi, even though ni mechi ambayo iko karibu. Nadhani siku ngapi? Siku saba, siku manake
Siku 4 tu.
Kutoka sasa ni
Yaani siku ambayo
wanacheza tarehe 22 na mechi za kimataifa kwa shirikisho zinachezwa tarehe 27. Kwa hiyo kuna siku 5 katikati hapo.
yes.
Lakini mimi kamanda naona ni kama kujiendekeza kwa sababu
Yaani nini sasa kujiendekeza?
kwa maana kwamba yani bodi ya ligi namna ambavyo wanatoa siku nyingi za maandalizi kwa hizi timu,
Wanapeleka
Nakubaliana na wewe.
kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba wakati wanaandaa ratiba walikuwa wanazingatia hii kalenda ya FIFA pamoja na CAF kwamba kutoka kuna mashindano ya aina hii na hii. Kwa hiyo mwisho wa siku ratiba ambayo tunaitengeneza lazima iendane na ratiba ambazo kwa maana ratiba ya CAF na FIFA. Kwa hiyo unaangalia ule mchezo ulipangwa tarehe 21, lakini mchezo zinapita kama siku 5 mpaka 6 ndio mchezo wa Simba unakuja kuchezwa kwenye michuano ya shirikisho. Means kwa siku 5 mpaka 6 kamanda, timu ina uwezo wa kufanya recovery ya kutosha.
Yeah.
Sasa kwa nini inatokea kwamba
Na ndio maana FIFA waliweka saa 72 kwamba unahitaji siku 3 tu.
Yeah, siku tatu hizo.
sasa kwa nini kwenye ratiba ule mchezo ulipangwa tarehe 21 alafu pia wamekuja kupostpone kwamba usogee mbele, wakati unajua kuna siku nyingi hapa timu inaweza kafanya recovery na wakacheza huo mchezo wa kimataifa?
Na kitu kingine ambacho mimi nimekuwa sikielewagi in short. Yani
Na hujawahi kupata kueleweshwa.
sisi ni watu ambao tunalalamikia ratiba kila siku. Alafu Mashabiki na baadhi ya watu ambao wako kwenye uongozi wa vilabu, ratiba sisi yani muda wa ratiba inapangwa kuisha labda tarehe 22 mwezi wa 5, ligi imemalizika.
Sisi kina nani? Wa vilabu.
Sisi ligi inaenda mpaka mwezi wa 6. Ni kwa sababu ya hivi vitu ambavyo tunavitengeneza hapa katikati. Sisi ndo tunakuja kulalamika ligi haiishi kwa wakati, kumbe kuna vitu tunaviruhusu vitokee. Ligi ifuatwe utaratibu, yani mechi isogezwe kwa sababu ambazo hatuwezi kuzizuia kibinadamu. Ila ukiniambia unawapa watu siku 10, siku 7 za nini zote, ingebaki tu vile vile.
Hii ratiba ingebaki tu vile vile, Simba watandike mechi tarehe 21.
Na kama unakumbuka Juma, Simba wakati ule anacheza na Kaizer Chiefs. Simba alikaa takriban siku 10 na zaidi basi pa kucheza mchezo wowote. Na walivyoenda kucheza ugenini
Yeah. Nafikiri ndio hicho alichokuwa anasema Jeff kwamba kuna madhara ambayo alikutana nayo Simba kukaa bila kucheza mchezo afu ana mchezo wa kimataifa.
Yes. Yeah. Walikula gongo 4.
na uzuri ni kwamba tusitoke hata nje ya Afrika. Hapa hapa Afrika kuna baadhi ya mataifa watu wanashiriki ya mashindano na vilabu vyao wanacheza michuano ya ndani. Yaani wanaweza kucheza mechi leo, siku 3 mbele wana mchezo mwingine.
Usiende mbali. Yani anayecheza na Simba ana mchezo wa ligi na ana safari siku 2, siku ya 3 yuko huko na anatakiwa akitwange vile vile.
Bravo.
Anayecheza na Simba ana mchezo wa ligi siku 3 kabla ya kuja kucheza na Simba.
Hapo Juma ni changamoto. Kama bodi ya ligi wanatoa tu siku pasipo hata hivi vilabu kuomba hizo siku za ziada.
Lakini pia hata kama wangekuwa wanaomba, ili pia bodi wanatakiwa kulisimamia. Yaani bodi nao wasiyumbishwe na Simba na Yanga, ili nao tuambie bodi
Wana shake sana.
Kuna watu kuna
wasishake sana. Kama ratiba ipo, labda umecheza tarehe 21, umecheza Mwanza na Simba si wana ndege, wakarudi hapa wakafanya recovery kwa siku ngapi hizo na wakaenda kwenye mechi.
yes. Na
Tukitoa huu muda wa kujiandaa muda mrefu, watu wanajiandaa, watu wanafanya nini?
Na Juma pia
yani watu unajua ukiongelea hichi kitu watu wanakupeleka kwa Ahali. Mbona Ahali anakaa na michezo 10 mkononi? Waza Ahali anashiriki klabu bingwa ya dunia. Ahali huyo huyo anashiriki mashindano ya CAF Champions League. Bado kuna michezo ya ligi. Na ndo maana wao ndo watu ambao ligi yao inachelewa kuisha, inawahi kuanza.
Michuano ya ndani.
Ndo maana kumekuwa na injuries nyingi sana kwenye klabu ya Ahali kwa sababu hiyo.
Na kiafya sio nzuri.
Muda wa kupumzika wachezaji ni mdogo, bado unaenda kutumikia national team tena. Kwa hiyo hivi vitu mwisho wa siku vinavyokuja kuwagharimu ni wachezaji.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.